Huko mkoani Morogoro, wakazi wa mkoa huo wamejikuta wakiingia gizani ikiwa ni siku ya pili tangu kituo cha kupokea, kupooza na kusambaza umeme kilichopo Msamvu, manispaa ya Morogoro kupata hitilafu. Wakizungumza na TBC mjini Morogoro, baadhi ya wananchi wamesema wanalazimika kutumia gharama kubwa ili kunusuru biashara zao na kuiomba serikali kupitia shirika la ugavi wa umeme mkoani Morogoro kuharakisha utatuzi wa changamoto hiyo. Remi Yasinti amezunguka katika maeneo mbalimbali Morogoro ili kuona hali ilivyo na hii ni simulizi yake.
Huyu ni mkazi wa kata ya Bigwa, manispaa ya Morogoro. Hapa akihaha kutafuta njia mbadala ya kunusuru biashara yake ya samaki baada ya kukosekana kwa huduma ya nishati ya umeme kwa siku ya pili sasa.
Umeme ukikatika kwa sisi kama wafanyabiashara inatuumiza.
Anasema changamoto ya umeme imemlazimu kutumia gharama za ziada katika uendeshaji wa biashara zake, huku akiungwa mkono na baadhi ya vijana wanaofanya shughuli za uchomeleaji.
Kwamba wao wanaangalia mambo kama labda kuna tatizo iwe kwamba labda wanaweza kutengeneza, wanaweza kutatua tatizo umeme ukiwepo, kwa sababu umeme ukikatika kwa sisi kama wafanyabiashara inatuumiza.
Inabidi kwanza kuwepo na uhakika wa taarifa kwanza. Bwana, siku fulani tunakata umeme. Tunaamini TANESCO ni miongoni mwa taasisi ambazo zinaingiza hela nyingi sana. Kwa hiyo wenyewe hawezi kushinda hata kuchukua maspika kupita barabarani hapa, jamani tunakata umeme.
TBC imezungumza na meneja wa shirika la umeme mkoani Morogoro kufahamu kwa kina chanzo cha tatizo hilo.
Kituo chetu cha Msamvu kilipata tatizo, ilikuwa ni hitilafu ndogo ya kiufundi. Sisi kama wataalamu tuliingia site kwa lengo la kutafuta hayo chanzo cha hayo matatizo. Matatizo hayo yalisababisha maeneo mengi kukosa umeme ikiwemo eneo kubwa la Morogoro mjini, Mtibwa, Mikese, Julius Nyerere. Nataka niseme hivi, wananchi wasihusianishe matukio ya nyuma na tukio hili. Hili ni tukio la kawaida kabisa, wala halina uhusiano wowote na yale.
Remi Yasinti, TBC Morogoro.